Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akabidhi nyumba familia ya JPM. Habari katika ukurasa wa pili. BOT yaishauriwa uchumi usitegemee dola. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wataalamu wahadharisha akili bandia kulinda ajira. Habari katika ukurasa wa 4. Bunge kujadili mpango wa taifa siku 5. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanawake wengi wakeketwa kabla ya mwaka. Habari katika ukurasa wa 3. NMB yatoa msaada wa milioni 56 shule 7. Habari katika ukurasa wa 7. TPDC ijipanga gesi ya magari da Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mifugo yakabidhi boti 14 za uvuvi Tanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni azimio la bunge, vigogo kitanzini, lataja mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi na wakurugenzi wa halmashauri kujitafakari na kuchukua hatua kabla ya uamuzi wa rais. Ni wale waliotajwa na taasisi zao kukutwa madudu ya kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Asimulia alivyoishi hospitalini miaka 16. Habari katika ukurasa wa 3. TMA mvua kubwa hadi Novemba 9. Habari katika ukurasa wa 5. Waeleza sababu za ukatili kukithiri. Habari katika ukurasa wa 5. Waikosoa serikali vita vya ukahaba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwananchi limeandika usugu wa dawa vimelea tishio kuu la afya. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yapeleka kilio Msimbazi. Habari katika ukurasa wa 26, 27 pamoja na 28 wa gazeti hili Mwananchi Jumatatu ya leo ya Novemba 6 mwaka 2023. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakazi wa kijijini Mbezi Beach B wapewa siku 14 ni za kuhama eneo, ni kwa kuhalalisha biashara haramu ya dawa za kulevya, bangi, pombe haramu na ngono za nikupe. RCDC wafunguka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. SADC kupeleka misheni ya ulinzi wa amani DRC. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu ashukia vikali manabii. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wakazi wa mikoa ya Dar Pwani wahakikishiwa kupata maji. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika watendaji 7 MSD waondolewa. Habari katika ukurasa wa 3. Wavuvi Tanga wanufaika na mradi wa bilioni 1.2. Habari katika ukurasa wa 8. Viongozi wa SADC wajadili kuhusu kupeleka jeshi DRC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mvutano baina ya serikali na wananchi Chikoha waendelea. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. AJIUA kwa sumu kisa mkewe kudai talaka, yadaiwa alikuwa anamsomesha chuo cha udaktari. Mtaalamu wa saikolojia aonya wanaume. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwalimu amwokoa mwanafunzi balaa la mapenzi ya jinsia moja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. NEMC yasitisha uchimbaji dhahabu mtoni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika viongozi wa dini walia na ubadhirifu aliyouibua CAG. Habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi azindua taasisi ya chuo cha teknolojia India. Siku 30 za Gaza, UN yasema makazi na vituo vimejaa kupita kiasi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Ken ajiwekea rekodi Bundesliga. Habari katika ukurasa wa 21. Yanga ipewe maua yake kuikanda Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akonga nyoyo wadau wa afya, wengi wampongeza kwa kazi yake ya ujenzi wa zaidi ya zahanati 900. Pia wasifu muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lulandala afichwa siri CCM kuendelea kushika dola. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya mauaji dada wa bilioni ya Msuya kuendelea leo da. Wafanyakazi wanne Tan Oil wapigwa stop. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TMA yatoa tahadhari mvua kubwa mafuriko. Yanga Sports Club yainyanyasa Simba da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wavuvi Tanga wakabidhiwa boti mpya 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aridhishwa uamuzi wa SADC kupeleka misheni ya ulinzi amani DRC, lengo ni kumaliza mapigano ya muda mrefu. Habari katika ukurasa wa 3. RC Pwani viongozi 24 watafuna milioni 900, majina yakabidhiwa polisi TAKUKURU. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mikataba ya trilioni 1 kusainiwa, ujenzi wa barabara, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 6.9 zanufaisha wanafunzi elimu ya juu awamu ya 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ole Sendeka kuwataja anaodai wezi SGR IPTL, avunja ukimya ufisadi uliofanyika. Habari katika ukurasa wa pili. Tuhuma za ubadhirifu za mng'oa Dedi Gunga, Mchengerwa afunguka atoa maelekezo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SMZ SMT kuendeleza wataalamu sekta ya afya. Dr Mwinyi afungua mkutano chama cha wataalamu wa viungo na vifaa tiba saidizi. Habari katika ukurasa wa pili. Kufungua chuo cha IITMZ Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhaulishaji ardhi utapunguza migogoro waziri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo ya CCM ardhi yaanza kufanyiwa kazi. Habari katika ukurasa wa pili. Mashambulizi ya Israel Gaza yaua watu 15. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele nitekelezeni miradi bila kuichafua serikali. Mkurugenzi mkuu REA atoa onyo kali kwa ukandarasi wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini, awataka kufanya kazi kwa uadilifu na weledi ili kuondoa malalamiko kwa wananchi yanayoendelea kuichafua serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia amtembelea Waziri Mkuu Majaliwa baada ya kufiwa na kaka yake. Habari katika ukurasa wa 5. Royal Tour yazidi kuleta matunda, utalii wawekezaji wazidi kufurika Serengeti na Ngorongoro zafikiwa. Habari katika ukurasa wa pili. Yanga yafanya kufuru kwa Mkapa, yaicharaza Simba magoli 5. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, miradi ya kimkakati gumzo bungeni, wabunge waparuana waliotajwa ripoti ya CAG wachukuliwa hatua. Nape Mchemba wasema kasi ya utekelezaji wa miradi ni mara 10 zaidi ya awali. Vumbi kutimka leo, kamati mbalimbali kujadili ripoti zao. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi REA awanasua wakandarasi wanaoijengea sifa mbaya serikali. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Samia akabidhi nyumba kwa Mama Janet Magufuli. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuielekeza wizara ya ardhi njia ya kumaliza migogoro ya ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, yaani mpaka mseme Yanga imepeleka kisasi cha kupigwa 5-0 mwaka 2012, matokeo ikiwa ni Yanga 5 Simba 1, Rekodi ya Yanga imevunja rekodi ya kocha Robertinho ya kushinda michezo 19 ya ligi. Ijayo ni Coastal vs Yanga Jumatano Novemba 8 Mkwakwani Tanga. Gazeti hili likiandika msimamo top 5, Yanga ikiwa katika nafasi ya kwanza na jumla ya alama 21. Nafasi ya pili yupo Azam akiwa na jumla ya alama 19. Nafasi ya tatu ni Simba na alama 18. Dodoma Jiji katika nafasi ya nne ikiwa na jumla ya alama 15. KMC ipo katika nafasi ya tano na jumla ya alama 15. Lakini pia gazeti hili likiandika Premier League leo Jumatatu ni Tottenham versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Tottenham. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni wameloa Yanga yaiwa vibaya Simba yawapiga 5-1, Aziz Ki Max wamaliza show. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo yake ni Simba 1 Yanga 5. Gamondi avunja rekodi ya Robertinho. Kariakoo Derby Air Manula arejea Simba na mkosi. Robertinho avunja rekodi ya miaka 11 Simba Sports Club. Mvua yatibua uhondo wa Kariakoo Derby. Kanonia kipenzi cha Liverpool adui wa Barcelona. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenyewe limeandika dabi ya Kariakoo, Yanga 5 Simba 1, Dabo aota ubingwa Azam FC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ken hashikiki Bundesliga. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti za Sport. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga yalipa 5 Simba, Rais Samia aipongeza Yanga kwa ushindi. Chuchu Hans, tasnia ya filamu kufanya vizuri, habari katika ukurasa wa 21. Katwila aliye na uzoefu wa wachezaji wake, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo, limeandika Yanga ipewe maua yake, yaichakaza Simba 5G, yarudia rekodi ya mwaka 1968. Nzengeli nusura amfikie Kibadeni, lakini habari katika ukurasa wa 23. Madrid yakana kuteta na Mbappe, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika walijiona Simba kumbe swala, Yanga yashusha kipigo cha mabao 5 kwa Simba Sports Club, yatuma salamu nzito kwa kundi lao klabu bingwa Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia awapongeza Yanga kwa ushindi mnono, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Simba yafia kwa Mkapa, yapigwa goli 5-1 na Yanga Sports Club. Msemaji Simba akubali wamezidiwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika 5G imesoma kwa Mkapa, Yanga yaitandika Simba 5-1. Majia havunja rekodi ya Mwakinyo, Kane azidi kuweka rekodi Bundesliga. Manchester United yamtaka Barbosa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.